Ya. Karibu Bado Kuna Ushindi TV, njia yako ya ukweli na uamuzi sahihi. Habari za wakati huu, msikilizaji na mtazamaji wetu, tunakukaribisha kwa bashasha na heshima kubwa sana katika chaneli yako pendwa na ya kipekee Bado Kuna Ushindi TV. Hapa ndipo mahali ambapo ukweli, imani hukutana bila kujali asili yako. Tunaamini kwamba maisha ya mwanadamu ni safari fupi ya kipekee hapa duniani. Ndiyo maana jukumu letu si kukubagua, bali ni kukuletea ukweli wa kina unaohusu Mwenyezi Mungu peke yake na kukumbusha kanuni za msingi za mafanikio, huku ukijua ya kwamba hapa duniani una muda mchache sana. Tunakusisitiza kwamba ili uinuke na utimize ndoto zako za hapa duniani inakubidi uamke. Ni lazima ufahamu kuwa dunia hii ni mahali pa maandalizi tu. Kila pumzi unayoivuta ina deni. Kila sekunde unayoitumia ina fursa ya kufanya na kukuwezesha kufanya mambo muhimu yanayokuandaa kwa ajili ya safari yako kuu ya kurudi ulikotoka. Hivyo, Bado Kuna Ushindi TV ni chombo chako cha kukukumbusha kinachotoa mafundisho mbalimbali yenye kujenga, kuinua imani na kukupa msingi wa kiroho. Kumbuka, usikivu wako ni kitu cha muhimu sana na cha thamani sana. Haleluya! Ni kitu cha msingi sana na cha thamani sana, na uamuzi wako leo ndio utakaokupa mwelekeo wa kesho yako na baadaye yako. Tafadhali kaa nasi, sikiliza, tazama, fanya maamuzi sahihi. Karibu sana katika familia ya Bado Kuna Ushindi TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Usisahau, popote ulipo, wewe ni mtu wa thamani sana. Tunakuamini, tunakukaribisha. Ungana nasi, karibisha wengine, karibisha wengine. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema anguko la imani makanisani na misikitini linalotokana na viongozi feki wa kiimani. Hivyo, kabla ya kuendelea na somo ninalotaka kukuletea, nataka nikukumbushe kidogo kwa nini mimi au sisi wanadamu tuna wajibu wa kukumbushana mambo ya msingi ya imani. Katika imani za wana wa Ibrahimu, yaani Ukristo na Uislamu, wajibu wa kila mwanadamu ni kumkumbusha mwenzake na kumuhimiza ukweli na kuonya dhidi ya makosa. Kila mwanadamu amepewa nafasi ya kushikilia misingi na kudumisha uadilifu wa mtu hapa duniani, huku akizingatia usalama kwa jumuiya ya watu wanaoamini. Hivyo ni jukumu letu sisi wanadamu kukumbushana, ambalo linaimarisha. Kwa upande wa Waislamu kuna kitu kinachoitwa tauhid, umoja wa Mungu na kupinga udanganyifu ama mfumo wa Yezebel. Na katika Biblia ama Ukristo, kukumbushana ni kinga dhidi ya anguko na udanganyifu unaoendelea katika maisha ya ulimwengu wa dunia ya sasa. Kwa hiyo katika Ukristo kukumbushana kunachukuliwa kama hatua za ulinzi na udhihirisho wa upendo wa kweli alionao mtu kwa mwingine. Na katika hilo tendo kuna jambo la kwanza, unazuia anguko na kuimarisha umoja. Mwanadamu yuko hatarini kuanguka na kwa urahisi katika dhambi na udanganyifu unaoendelea huko duniani, na sana chini ya shinikizo la ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kukumbushana kunasaidia waumini kudumu katika utakatifu na kumlinda mwingine dhidi ya anguko la dhambi katika kuimarisha mwili wa Kristo, yaani kanisa, dhidi ya upotofu na kuwafanya watu wawe barua iliyokatibiwa. Na katika kitabu cha waraka kwa Waebrania inasisitiza umuhimu wa kufanya hivyo kila siku. Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 inasema, lakini himizaneni kila siku maadamu ingaliitwa leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu na udanganyifu wa dhambi. Kwa hiyo kukumbushana ni kinga dhidi ya ugumu wa moyo unaosababishwa na udanganyifu wa dhambi.
Kuhakikisha muumini anabaki mnyenyekevu na mwepesi katika kusikiliza neno la Mungu. Lakini jambo la pili katika Ukristo, kukumbushana ni kutimiza amri kuu ya upendo. Amri kuu ya upendo, kuona ndugu au dada akielekea kwenye uharibifu na kukaa kimya kunachukuliwa kuwa ni kukosa upendo. Upendo wa kweli unahitaji ukweli na karipio la upole ili kumwokoa mtu kutokana na makosa mabaya ya makosa yake. Mtume Yakobo anasema wazi kuwa kitendo cha kurejesha kinatoa ukombozi mkuu. Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 20 inasema, ndugu zangu, mtu wa kwenu akikosea kwenda mbali na kweli, na mtu akimrejesha, anapaswa kujua ya kwamba yeye amrejeshaye mwenye dhambi kutoka njia ya upotovu ataokoa roho yake na mauti. Hivyo kukumbushana kunahimiza amri kuu ya upendo na ni njia ya wokovu kutoka kwenye mauti ya kiroho. Hivyo mimi kama Mkristo na wewe kama Muislamu, katika masuala yanayohusu watu kupotoka, tunapaswa tukumbushane. Lakini katika Qurani, Uislamu ni nguzo ya umma na kinga dhidi ya hasara. Kwa hiyo tunapokuwa Waislamu, maanake tunakuwa tumepokea nguzo ya kutukinga dhidi ya hasara, dhidi ya hasara. Huku duniani kuna hasara nyingi, kuna hasara nyingi sana. Kwa hiyo tunapokumbushana tunajiepusha na hasara. Katika Uislamu wajibu huu unaitwa al-amr bin maluf anaya al-munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, na ni kiini cha utambulisho wa umma. Kwa hiyo wajibu wa kuamrisha mema na kukataza maovu, kunakumbusha mema ya kukataza maovu, na hiyo ndio nguzo pekee inayokumbusha na kuufanya umma au jumuiya ya Kiislamu kuwa bora na yenye manufaa kwa wanadamu wote. Mwenyezi Mungu anawapa waumini cheo cha juu kutokana na wajibu huu. Haleluya! Mwenyezi Mungu anawaamrisha watu na kuwapa cheo cha juu kutokana na wajibu huu muhimu sana wa kiimani. Katika sura Al-Imran au Korani sura ya 3 mstari wa 110 unasema, ninyi mmekuwa umma bora mliotolewa kwa ajili ya watu, mnaamrisha mema na mnakataza uovu na mnamuamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kukumbushana ni jukumu la kijamii na kidini linalohakikisha kuwa jamii inabaki safi na imara kiimani, ikipinga uovu inayosababishwa na viongozi feki wa kiimani. Kwa hiyo jambo la pili katika umma wa Muhammad, kukumbushana ni kinga dhidi ya hasara daima ya daima. Kukumbushana ni kinga dhidi ya hasara ya daima. Kwa hiyo Qurani inatufundisha kwamba mwanadamu yuko katika hasara isipokuwa wale wanaofuata misingi minne, ambapo kukumbushana ni moja ya msingi hiyo miwili ya mwisho. Misingi hii inahakikisha udumavu wa kiroho na ukombozi. Surat Al-Asri au Qurani sura ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema, hakika mwanadamu yumo katika hasara isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema, wakahusiana na haki na wakahusiana na subira, wakahusiana na subira na kukumbushana haki na subira ndiyo njia ya kukomboa nafsi kutoka kwenye hasara ya dunia na akhera. Kwa hiyo haya hizi inamaanisha kuwa imani haitoshi bila kazi ya ziada ya kushirikiana na wengine katika ukweli, yaani kukumbushana. Kwa hiyo kukumbushana mambo ya Mungu ni wajibu wa mfumo wa tauhid au umoja wa Mungu. Ni kitendo cha kuhamisha utii kutoka kwa mfumo wa binafsi na kurudi kwenye amri ya Mungu au ya Mwenyezi Mungu inayolenga kuimarisha umoja na kuokoa nafsi kutokana na udanganyifu, ikihakikisha kwamba waumini hawafanywi wagumu na udanganyifu wa dhambi na matamanio ya dunia tunayoishi. Kwa hiyo ndio maana ninakukumbusha ndugu yangu popote ulipo, ili utufuatilie katika masomo haya la anguko la imani linalosababishwa Na viongozi wa kiimani feki. Kwa hiyo tunapoendelea, nataka ufahamu ya kwamba dunia ya leo, hasa katika tamaduni zilizojikita mizizi katika wana wa Ibrahimu. Yaani tunapozungumza wana wa Ibrahimu tunamaanisha Wayahudi, Wakristo na Uislamu. Kimfumo imani hizi zilianzishwa juu ya maandiko matakatifu na mapokeo sahihi na historia zilizolenga kujenga uchamungu, ukweli, uadilifu, matendo mema na utii kamili kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo mfumo huu wote wa maisha ya waumini ulijengwa katika vitabu vyao vitakatifu ambavyo ni Torati, Injili na Korani. Hata hivyo, katika utamaduni wa mambo leo kumeingia ufeki mkubwa sana katika viongozi wa kidini. Ufeki huu unasababisha waumini kuondoka katika uaminifu kwa Mungu na kugeukia uasi na kuabudu watu na kuwatii watu ama humanism badala ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hali hii inathibitishwa na unabii wa kale kuhusu viongozi feki wanaojifanya wao ni miungu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapozungumzia msingi thabiti katika imani ya Uislamu na Ukristo unaojengwa na imani kamili na utii, sisi kama wana wa Ibrahimu tunapaswa kurejea katika maandiko matakatifu ili kutuonesha mwelekeo sahihi tunaopaswa kuendea. Kwa hiyo ufeki ama viongozi feki katika imani zetu, hawa ndio wamekuwa sababu ya kuchanganya waumini wengi, na hata leo waumini wengi wamekuwa mahohehahe, hawajui nini kinachoendelea, wapi walipo, wamechanganyikiwa. Dunia hii ni kama imelewa hivi. Kwa hiyo imani za wana wa Ibrahimu ambao ni Uislamu na Ukristo, ambazo asili yake ni ile Mashariki ya Kati, zote ziliasisiwa zikiwa zinazingatia kwanza utii kamili kwa neno la Mungu na kuifanya hiyo mamlaka kamili kwa kuitii neno la Mungu kama mamlaka kuu ipitazo zote. Na imani katika neno la Mungu inakataa ushirikina ama shiriki na kumwabudu mtu. Watu leo wameondoka katika misingi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu au kumwabudu Mungu, wakaingia katika shiriki ya kuwaamini na kuwaabudu na kuwategemea wanadamu. Katika Ukristo imeandikwa, amelaaniwa amtegemee mwanadamu huku moyoni mwake amemwasi Mungu. Kwa hiyo tunapoendelea kutafakari haya masomo, lengo langu kuu ni kukukumbusha ndugu yangu popote ulipo. Ninajua si kwamba nina uelewa mkubwa, lakini kile kidogo nilicho nacho, ninachokielewa, ninatamani sana nikupe na wewe uweze kukielewa, uweze kukiishi na kukitendea kazi. Biblia, imani sahihi ya kumcha Mungu iko katika utii wa neno la Mungu. Kwa hiyo katika Biblia inaonyesha wazi imani sahihi ya kumcha Mungu iko katika utii wa neno lake, na inatuelekeza kukataa desturi za wanadamu. Ndio maana kama nilivyosema hapo mwanzo, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kinga yake, huku moyoni mwake amemwasi Mungu, katika ile Yeremia 17 mstari ule wa 5. Kwa hiyo msingi wa Ukristo unasisitiza kuwa neno la Mungu ndio mwongozo pekee unaoonya dhidi ya vitu kingine chochote ambacho sio cha kimungu. Inatuonya neno la Mungu dhidi ya viongozi wanaopotosha ukweli kwa ajili ya maslahi yao binafsi na mapokeo yao yasiyo ya kweli. Kwa hiyo katika Biblia maana ya kiongozi feki ni nini? Katika Biblia maana ya kiongozi feki tunajaribu kuiona katika maelezo ya Yesu Kristo katika katika Marko sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema katika Marko 7 na 7 mpaka 8, Yesu alipokuwa akiwaonya Mafarisayo. Haya ni maneno aliyoyatamka Yesu akiwaonya Mafarisayo. Akasema, waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mmeiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Sasa maandiko haya yanafafanua kiini cha uongozi feki wa kiimani ambao kwa lugha nyingine tunauita mfumo wa Yezebel.
Yaani kuhamisha utii kutoka kwenye mamlaka ya Mungu na kwenda kwenye mamlaka ya wanadamu. Na hichi ndicho kinachoendelea leo kwa mujibu wa maandiko. Dunia leo imechanganyikiwa, dunia leo imelewa. Watu wameacha kumwamini na kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, na sasa imani za watu wengi zimejengwa katika kuwategemea na kuweka imani zao kwa wanadamu. Kwa hiyo tunapotaka kutafuta ufafanuzi wa dhana ya maneno haya ya Marko sura ile ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, maneno haya yanaonyesha kuwa shida aliyoiona Yesu haikuwa katika mapokeo au desturi walizokuwa nazo wenyewe, bali katika kuyapa mapokeo hayo mamlaka ya kimungu. Mapokeo ndiyo misingi ya imani nilizo nazo, lakini yale mapokeo tunapoyapa kuwa ndiyo Mungu tukamwacha Mungu, hilo ndio kosa Yesu aliloliona kwa wale Mafarisayo ambao walikuwa wanaonekana wana elimu kubwa sana ya Torati, lakini walikuwa wamegeuka sasa, wanataka mapokeo yaheshimiwe kuliko Mungu. Na ndiyo maana maandiko yanasema wananiabudu bure. Yesu anasema akimaanisha kuwa ibada zao hazina thamani kwa Mungu, ni bure kabisa, kwa sababu hazitokani na moyo au amri ya Mungu, bali zinatokana na maagizo ya wanadamu. Pale wanadamu wanapoacha kufuata kanuni na sheria za Mungu, wakageukia maagizo ya wanadamu, ndipo uharibifu na ufeki mwingi unapoingia na kuchukua hatamu katika dunia hii ya leo. Na kiini cha ufeki wao hujenga katika maneno ya gilba. Gilba ama manipulation, maneno ya uongo, gilba yanayosema watu hao viongozi feki wanawaambia watu na kuwaaminisha, ili utembee na Mungu lazima ufuatie sheria hizi nilizoziweka mimi. Yaani wanaondoa sheria za Mungu, wanaweka sheria zao na wanawadanganya watu waziamini ili waweze kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Badala ya kusema fuata sheria ambazo Mungu ametoa au maandiko, kwa maneno hayo kiongozi sasa anaposema fuata sheria hizi nilizoziweka mimi, maana yake anajipa daraja la yeye kuwa lango la kipekee la kutumika kama sababu ya yeye kukufanya umfikie Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunakukumbushana ili kuona huu feki ambao umeenea sana kwa kiwango kikubwa leo. Kwa hiyo maneno hayo ambayo wa viongozi wanayasema kila wakati, kila saa, kila majira, kila muda, yanafika mahali yanawaaminisha watu kwamba pasipo wale watu hawawezi kuona au kupokea majibu yao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hapo ndipo sababu sasa dunia leo imekosa Waislamu wazuri na imekosa Wakristo wazuri, kwa sababu wengi wameingia katika gilba ya kuamini wanadamu wakamwacha Mungu. Na matokeo hayo sasa ya maneno hayo yanawafanya waumini sasa wanaacha amri halisi ya Mungu ambayo inahitaji bidii, inahitaji nidhamu na kujitolea, na kuanza kutafuta na kuanza kufuata maneno ya Mungu. Wanaondoka katika bidii, katika utii, katika nidhamu, katika kutii na kufuata sheria za Mungu na kujitoa kwa Mungu, na wanageuka na kuanza kuwafuata wanadamu na maneno yanayosemwa na viongozi wao ambayo hayana msingi katika maandiko ambayo Mungu aliyaleta kama mwongozo wa wanadamu. Kwa hiyo kiongozi feki siku zote katika huo mpango anajitengenezea mlango na uwanda mpana wa kupata maslahi yake, kwa kuwa sasa ataanza kuheshimiwa yeye na ataanza kusikilizwa yeye peke yake, na watu sasa hawatataka kumtafuta na kumsikiliza Mungu, wataanza kusikiliza wao. Watu wataanza kumfuata, na hapo wataanza kutumia uwezo wa uovu ama makarama ya uovu, akijidai anawasaidia, lakini lengo kubwa ni kuzivuta imani zao na kuziondoa katika kumtegemea Mungu na kuanza kutegemewa wao. Kwa hiyo kwa kutumia urahisi huo na gilba hiyo, waumini wanaanza kushika na kuanza kutia maanani maneno ya mtu kulikoni maandiko na maneno ya Mungu. Hapo ndipo badala ya watu kufundishwa kuomba, kutii na kufuata kanuni za neno la Mungu katika maisha yao, wanaanza sasa kutii na kufuata maelekezo ya watu peke yao bila uthibitisho wa neno la Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo hili linakuwa ni tatizo linalosababisha Wakristo wengi leo na Waislamu wengi leo, wengi wamekuwa ni Waislamu bandia na Wakristo bandia. Na mfano wa dhana hii, katika wakati wa Yesu Mafarisayo walitumia sheria iitwayo Korban. Au hii Korban maana yake ni sadaka. Korban ni mfano wa jinsi uongozi feki unavyopindua amri za Mungu. Korban ni jinsi ambavyo uongozi feki unavyopindua nini? Kanuni za Mungu. Kanuni ya Korban au kutoa sadaka ilikuwa inatumika kama mfano mkuu uliotolewa na Yesu Kristo katika Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 13. Na mfano huo ulikuwa unaonesha jinsi viongozi feki wa kiimani kama Mafarisayo walivyopindua amri ya Mungu na kuanzisha utawala wa mamlaka bandia. Kulingana na amri ya 4 ya Mungu katika Marko ile sura ya 7 mstari wa 10, ni wajibu mtakatifu wa wanadamu, wameambiwa wawatunze wazazi wao, wawaheshimu wazazi wao, hasa katika uzee wao. Lakini hii kanuni ya Korban ilikuwa imetengeneza misingi ya kugeuza hawa watu wachukue hata kile kidogo kilichopaswa kuwatunza, kuwasaidia wazazi wao, wakakifanya Korban. Korban hii ilikuwa ni sheria kwamba chochote kinachotolewa madhabahuni ama kwa kuhani kilikuwa hakitakiwi kumsaidia mtu mwingine yoyote isipokuwa kwa kazi ya hekalu na kwa ajili ya kuhani. Kwa hiyo hawa Mafarisayo walitengeneza hii desturi ya kibinadamu inayoitwa Korban, au kwa neno la Kiebrania kumaanisha zawadi kwa Mungu. Kwa hiyo Korban ilikuwa ni zawadi kwa Mungu. Walifundisha kwamba ikiwa mtu anatamka kwamba hii sadaka ni mali au fedha ya Korban, maana yake ilikuwa imetengwa maalum kwa ajili ya Mungu na kwa hekalu tu. Basi mali hiyo haiwezi kutumika tena kusaidia wazazi, hata kama wazazi hao walikuwa masikini na wazee. Kwa hiyo unaona, ulaghai lengo lake ilikuwa ni kuchukua hata kile cha mwisho cha watu ambacho kingesaidia kwa mafundisho yanayoonekana ni mazuri na mema, lakini yamejificha uovu ili kuwadanganya watu wageuke kwa ajili ya maslahi ya hawa watu. Kwa hiyo licha ya utii unaohitajika kwa amri ya Mungu ya kuwatunza wazazi, watu waliacha hiyo kwa kutii na kusikiliza mafundisho waliofundishwa na walimu wao na mafarisayo wao na viongozi wao ambao ni feki, wenye lengo la kujinufaisha bila kuonesha upendo wa dhati katika jamii. Na matokeo ya kufanya hivyo yalikuwa kwamba kijana alitoa au alipopata chochote, kwa kuwa alihamasishwa kwamba hiki ukipata utapata mara 100, atazidishiwa. Kwa hiyo kila alichokipata alikipa jina la Korban, yaani mali au zawadi kwa ajili ya Mungu, na hiyo aliipeleka katika utaratibu za kiimani, na akawaacha wazazi wake na familia yake wakiwa katika hali ya umateso na uduni mkuu, wakisahau kanuni ya Biblia inayosema kwamba asiyewakumbuka wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anafafanua kwamba kwa kufanya hivi viongozi feki walifanya neno la Mungu kuwa batili kwa ajili ya mapokeo yao. Kwa hiyo kama ambavyo imeandikwa katika ile Marko 7:13. Kwa hiyo hapa ufeki unadhihirisha kwa sababu kiongozi feki siku zote anataka mali, anataka utii wa muumini, na anataka kila anachokipata muumini awe amekiweka maalum kwa ajili ya Korbani, zawadi kwa Mungu, ili huyu mtu afanikiwe zaidi. Kwa hiyo tunaelekezwa kwamba mifumo hii ndio ambayo imeleta ufeki mkubwa leo katika ulimwengu tunaoishi na kusababisha sasa imani sio tena msingi wa kujenga upendo na kuimarisha jamii, bali imekuwa ni kama pango la unyang'anyi na kuleta uharibifu mkubwa, hata watu wanashindwa kuamini kabisa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anafundisha haya, anataka kutuonesha kwamba Mafarisayo hawa walikuwa ni kama vile viongozi feki. Alitaka sasa hao Mafarisayo viongozi feki walitaka wao ndio wapate utii, wao ndio wapate kila kitu, wapewe kwanza kabla ya chochote.
Na mafundisho haya yamekuwa sababu ya kuiba na kuharibu maisha ya watu wengi. Watumishi wengi wanatumia mstari kwamba aliyosema Eliya kwamba nipikie mimi chakula kwanza. Kwa hiyo wanafika mahali wanawaamuru watu kabla ya kufanya chochote, kila unachopata lete kwanza kwa Mungu, ni zawadi kwa Mungu ili ubarikiwe na kapu lako halitatindikiwa. Unaona jinsi mafeki wanavyotumia hii misingi mibaya kuharibu. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuwe na upendo, tutunzane sisi kwa sisi, na Mungu anatutaka tuwe na utii kwetu sisi, kuwatii wazazi wetu, kuwatii wanaotuongoza, lakini zaidi sana kumtii Mungu, kwa maana pasipo kumtii Mungu hatuwezi kupata kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, popote ulipo, naomba uendelee kutufuatilia katika mafundisho yetu haya. Tunafundisha mafundisho juu ya ufeki. Nimejaribu kutoa ufafanuzi katika Ukristo. Katika episode inayofuata nitatoa ufafanuzi katika Uislamu kupitia maandiko ama Korani na aya zake, ili kukuletea uelewa sahihi na Mungu akutoe hapo. Usiache kutufuatilia. Hii ni episodi ya kwanza, tutaendelea na episodi zinazofuata. Ubaki umebarikiwa. Mungu akubariki sana, na baraka za Bwana ziwe pamoja nawe popote ulipo. Amina.